Ya microphone imekwisha fanyiwa kuunganishwa. Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, karibu kwa kuendelea na utaratibu.
Mvugwe oye! Kasulu oye! Makonda oye! CCM oye! Mama Samia oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba sogea hapa. Mwenyekiti wa wilaya. Yeye ameomba.
Haya. Yeah, so 1 2.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunakukaribisha uongee dakika 2 ili mgeni wetu apate nafasi ya kuongea ili tuende kwenye mkutano wa hadhara. Karibu sana mwenyekiti, dakika 2 tafadhali.
CCM oye! Mvugwe oye! Nyamidaho oye! Ndugu mgeni wetu pamoja na msafara wako na wananchi wote wa Mvugwe, nichukue nafasi hii kwanza kabisa, awali ya yote kumshukuru Mungu, lakini na kukukaribisha katika wilaya yetu ya Kasulu. Hili ni eneo la mapokezi, mkutano wenyewe upo Kasulu mjini. Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu mimi ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya, ninaamini watu wote hawa wanaweza wakawa na matatizo yao, lakini yapo ya msingi yanayowahusu wote. Ninaomba hayo niyaweke wazi. Ndugu mgeni rasmi, mwenezi wetu, Kasulu tarehe 21 mwezi wa 7 2021 Hayati Magufuli alikuja katika wilaya yetu na wananchi wakamuomba maeneo ya kulimia, akawapatia ardhi, lakini sehemu ya ardhi hiyo imechukuliwa na halmashauri na leo wanakodisha, wananchi wanapata shida maeneo ya kulimia. Tunakuomba kama Chama cha Mapinduzi, ardhi ile ya halmashauri wanaotumia kuwakodisha wananchi irudi kwa kauli ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu malengo ya mwenyekiti wa CCM ilikuwa ni kuwasaidia hawa kuondoa mgogoro wa maeneo ya kulima. Lakini tuna eneo la Kitalu ambalo bado lina matatizo ya mipaka kati ya kata ya Kagerankanda na kata ya Kurugongo. Katika hayo ni mambo muhimu sana na yanatusumbua sisi viongozi wa chama. Mambo mengine mheshimiwa ni ya mtu mmoja mmoja, lakini CCM ipo imara, tunakukaribisha, karibu sana. Na baada ya kusema hiyo, ndugu zangu, nashukuru sana.
Kasulu oye! Daktari Samia oye!
Wangapi wanampenda mama yetu na rais wetu mpendwa? Wakina mama vigelegele. Kuna wakina baba hapa? Wapo? Hebu nisikie miruzi na shangwe kwa Daktari Samia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefarijika kufika hapa. Najua tuko hapa kijijini, tunaelekea mjini kwenye mkutano mkuu. Lakini ukilizia mbunge ataongea kule au ataongea hapa? Jimbo lake ni hapa. Hapa mnapaitaje? Wapi? Mvugwe. Mvugwe oye! Mbunge aseme asiseme? Wanaotaka mbunge aseme mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mbunge oye! Basi mbunge nimpe angalau dakika mbili asalimie.
CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu katibu mwenezi, pasipo kupoteza muda, kwanza karibu sana sana Kasulu Vijijini. Sisi tunajua ujumbe wako wewe ni ujumbe wa Mheshimiwa Rais kama katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Taifa. Manake hapa najua Mheshimiwa Rais ana salamu, anafahamu kama uko hapa. Tunaomba sisi tukutume salamu zifuatazo kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mwenezi. Jambo la kwanza, ametuletea mabilioni ya shilingi kwenye miradi mbalimbali Mheshimiwa Mwenezi, kuanzia kwenye barabara, kwenye elimu, kwenye afya na kwenye afya, lakini pia na kwenye na maneno mbalimbali. Ametusaidia sana. Mimi kama mwakilishi wa wananchi, kila ambapo najenga hoja bungeni kwa ajili ya wananchi wa Kasulu Vijijini, Mama Samia ameleta fedha nyingi. Kwa hiyo tupelekee salamu za ujumla kwamba Kasulu Vijijini wamemwelewa Mama Samia, na wao kwa sababu wamekopesha maendeleo watamlipa imani mwaka 2025. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mimi naamini ya msingi mwenyekiti ameyazungumza, na hayo kwa kweli ni mambo ambayo kama halmashauri tunategemea kupata kauli ya chama ili tuanze mchakato wa kuweza ikiwezekana kuachilia hayo maeneo ambayo mwenyekiti amesema, na halmashauri iko tayari kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo, kwa niaba ya wananchi wa Kasulu Vijijini tumeandaa zawadi ndogo kwa ajili yako. Naomba leta zawadi. Leta zawadi. Hebu nyanyua basi nyewe vizuri. Nyanyua vizuri taratibu. Nyanyua vizuri. Hii Makonda oye! Tunajua unafanya kazi kubwa sana. Na ulivyosema, tulivyosikia ulivyofika Kibondo kwamba kidogo kuna shida kidogo, umechoka, sijui kuna kaledi hizi kana kunyemelea, tukaona tukuandalia kitoweo ili baadaye ukipumzika uweze kupata supu safi na hatimaye afya yako endelee kuwa vizuri. Wewe ni sabufa chama. Karibu Kasulu Vijijini. Asante sana.
Oye! Kasulu Vijijini oye! Mheshimiwa viongozi, nilitamani nimsikie sauti ya mbunge ambao sisi kwenye chama ni mtu muhimu sana. Mwenyekiti wetu wa wilaya ambaye sisi kwetu ndio picha ya chama chetu. Lakini zaidi tutapata nafasi ya kumsikia diwani. Huko tunakokwenda tutamani kumsikia mwenyekiti wa kijiji hiki. Mbugwe oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, bila kupoteza muda, kwanza niwashukuru kwa upendo wenu, lakini washukuru pia kwa mapenzi yenu ya dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi hawa wote mliokuja sistahili heshima yoyote. Mimi ni mjakazi tu, ni mfanyakazi wa hiki chama. Heshima nastahili kuipata ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Stahili ya heshima nastahili kupata Chama cha Mapinduzi na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini kipekee ni washukuru sana wana Kasulu Vijijini. Tangu tumeingia kwenye mkoa wetu wa Kigoma tumeona upendo wa hali ya juu. La pili ambalo niwaambieni, Natamani leo nageuka, lakini ndugu zangu mmekuwa wengi kiasi kwamba mmetuzidia. Nigeuka tena. Mvungwe oye! Na imani Daktari Samia anafuatilia mkutano huu. Lakini na imani pia wawakilishi wake wapo mahala hapa. Ningetamani kusikia vigelegele vya kina mama. Wakina